Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Karima Story.
Okay. This is Boss Said Karima Story, watu wenye story zao in town.
E bwana, tumetoka kukuletea video ambayo Zari anaonekana akicheza kwelikweli Kiganda. I say Zari bwana
Huyu ndo huyu mtoto sio anatubiri kabisa huyu au mzuko kama mpanda.
kiuno kipo. Hii si kikua.
Mzuko ukipanda hata nguo anavu. Acha uongo.
Yuko kwenye party. Lazima ufurahie.
Sasa kwa nini anajiachia sasa hivyo mtoto?
Kuna vitu vya kimungu na vitu vya walimwengu.
Sasa hapo ndo Mungu hataki vuguvugu. Yaani Zari yuko kwenye vuguvugu hapo hapo.
Kwamba Zari yuko lakini kiuno kipo.
Yuko kwenye vuguvugu. Anacheza, anajua katika mtoto. Anakatika. Ila anakilazimisha yani.
Ila sema sasa Watanzania watasema hapo kama vile
Kama mbuzi inajivuta vumbi. Au ushaona ng'ombe imelala kwenye mavumbi.
Hayo ni maneno yako ndugu yangu.
Watanzania umesema.
Hayo ni maneno yako.
Hamna, watasema watu.
Unajua wewe pia ni mnafiki sana.
Hapana. Zari anacheza by the way na niweza kwa nasema da.
Wewe ni mnafiki sana. Hapo angekuwa Hamisa ungesema cha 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 cha. Kiuno kipo.
Hamna. Hamisa aweze kumfikia Zari kwenye swala la kucheza. Hamisa mzito sana. Kile kiuno sini utafiki na hakijawekewa oil si siku nyingi, yani kigumu yani. Yani Hamisa.
Mtu mmoja jana akacomment kwa Together. Anasemaje? Lakini Together nyie mkimwangalia Hamisa bwana hata nyie hamchanganyiki kweli, kwa sababu mwanamke kama ana uuu kubwa aga akitembea yanakuwa yanaachana hivi alafu yanatingizika, yani unajua kwa yani sijui anaachanaje.
Lakini yanawaga sinapishana hivi. Ndio unajua zile mchezo za utotoni mimi tunaona tunafuata wanawake nyuma, tukasema kwamba 50 50 100.
Unajua kuna kutikisika, ile alisema kuachana.
Inakuwa inakwenda hivi hivi.
Yanakuwa yanaachana, yani yanakuwa kama yamegawanyika mawili.
Yaani mwanamke ile kwa zamani kwa tunafuataga wanawake nyuma, unakuwa fanya hivi 50 50 100. Inavyojisema tembea katika hivi. Unasema 50 50 100 50. Akija kugeuka nyuma kuta mnamwimbia wimbo, mtajuta.
Ila hamsini hamsini.
Ila 50 50 100. Yaani muone unakuwa nenda hivi. Ka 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 ka. Kwa hiyo sisi kwa hesabu 50 50 100 50 50. Alafu akija kujua.
Kumbe mwanangu unaonekana wewe ni mdogo sana eti.
Zamani sana, miaka ya 91 nakumbuka tupo na wenzangu.
Kwa sababu hizo michezo ni za mwaka 2000.
Sasa hapo juzi kati hao watoto 2000 au sisi 91 tupo, nilikuwa darasa la 6. Nakumbuka kipindi hicho elimu changamoto sana.
91 ilikuwa ambapo 96 ukaja kwa form 4.
Darasa la 6. Zamani kwa la 6 unaenda sekondari. Kwa piga hesabu pale haraka haraka. Utakuja upate majibu.
Bwana Karima Story bwana kapost hiyo video alafu anakuja kusema kwamba Zari the Boss Lady alienda kozi ya kujifunza kukata mauno, kwamba Zari the Boss Lady alienda kujifunza kozi ya kukata mauno, maana hakuwa hivi hapo awali.
Hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo. Kwa hiyo Karima Story mwenyewe haamini kwamba haamini hilo shape la
Amekubali. Amekubali. Hamisi ndio maana akakwambia kiuno kipo, wewe unasema eti kama mbuzi anajikunguta vumbi. Lakini kiuno kipo.
kawaida. Anacheza isi, anacheza hapo alikuwa amejiachia. Alafu unajua uzuri ni kwamba unakuwa unacheza, sio unacheza alafu una njaa. Yaani yule anacheza alafu anajua nina maisha. Unajua acha ogopa mtu anayecheza muziki alafu anajua nina maisha, sina njaa. Yaani mimi na enjoy hapa, nakula bata. Hata wale wanaokuangalia wanasema huyu ni tajiri huyu, msimchukulie poa. Tajiri huyu ana pesa huyu. Heshima yake.
Kwa maana yake hata anapokuwa anacheza, hata kama akicheza ovyo ovyo, ila nyinyi mnashangilia.
Yaani hamna kumwambia kwamba yani unayajua kucheza. Yaani mtashangilia tu.
Akikusikia.
Kwamba bosi unamwambia hajui kucheza wewe. Una adabu wewe. Kuwa na heshima basi, kawa kutulia. Ni hatari sana.
Bwana, Karima Story baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba anakata kiuno kama gari iliyopata pancha kwenye mwendo. Eti anakata kiuno kama gari iliyopata pancha kwenye mwendo.
Kwenye mwendo. Kwa maana yake inakuwa natembea ovyo ovyo au?
Huyu hapa akaja akasema kwamba kama ndo nyimbo za kwao zinachezwa hivyo, kwamba kama ndo nyimbo za kwao zinachezwa hivyo afanyeje? Mwacheni bwana. Ya hapo inacheza Kiganda. Unajua kila ni Kiganda.
Wimbo wa Kiganda huo.
Yaani ile style ya kucheza ni ya Kiganda ile.
Kwa wanachezaga hivyo?
Waganda wanacheza hivyo. Waganda ni kama vile wanavyocheza watu wa wapi Nigeria.
Okay. Kwa hivi hivi anapotikisa hivi king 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 king.
Yaani ndo Waganda wanachezaga hivyo.
Kwa hiyo okay. Kwa Zari hapa kwa amekumbukia nyumbani.
Yaani hapo wanacheza kinyumbani.
Kwa sababu hapo kwanza ilikuwa ni event ya watu wa Uganda. Walikuwa wakisherehekea, ilikuwa ni siku ya uhuru juzi.
Unajua mimi Uganda kule nimeishi miaka kama 8.
Uganda.
Sehemu gani?
92, 92 mpaka 2000.
Ulikuwa unaishi wapi? Wapi hapo ulikuwa unaishi? Uganda sehemu gani?
Mtukula.
Sasa si mpakani pale ndugu yangu.
Mtukula, kuna Mtukula Tanzania na Mtukula Uganda.
Sasa ulikuwa unaishi mpakani, umekuwa kambi ya jeshi.
Yani Mtukula
Yaani naenda Mtukula pale, yani ni ile eneo labda tuhesabu ni kama vile mpakani tu.
hamna, kuna yani kuna hamna, yani kuna.
Boda pale. Taje mikoa, yani hapa ni mwanzoni, mtaja ndani Uganda. Kwa mfano unaweza kusema kama ulikuwa Tanzania tu pale. Kwa sababu ni kidogo tu unaingia hata unakuwa unapoona pale Tanzania pale, yani pale maeneo ya Mtukula yote.
Ya unajua hivi kuna watu huku Tanzania wako Bukoba wanasema mimi naishi boda.
Umeshafika pale Mtukula? Yeah.
Yani huo ni sehemu ambapo ni mpaka sawa, lakini pia ni sehemu ambapo watu wanaishi.
Taja hata maunde Maentebe kule ndani.
Sasa mimi nikutajie sehemu ambapo sizo.
Ndani ndani kabisa kwa jomba huyo alikuwa anaishi kweli Kampala.
Labda niambie, labda nitajie sehemu ambazo Uganda zinapatikana, lakini kama ni sehemu za kuishi nimekwambia mimi nilikuwa naishi Mtukula.
Sasa hapo karibu sana hapo. Dakika 0 tu Mtanzania ambaye yuko Bukoba nenda na kule kuemea nguo na kurudi. Mtukula hapo karibu sana hapo. Haya, hongera sana kuishi Uganda miaka 8.
Sasa mimi nilikuwa kwa mimi nilikuwa nawafuatilia wanavyocheza staili zao na nini na
Okay. Wako vizuri. Kama Zari.
Wewe sasa kwamba hiyo ni dansi ya kiasili ya Uganda ndo wanachezaga hivyo. Yaani hapo kwa wao ni anapatia sana, ndo wanachezaga hivyo. Kiasili ni Buganda, Buganda culture dance.
Buganda. Kwa hiyo kuna nakumbuka sana hapo wameongea Buganda. Nikumbuka mambo ya historia, si mwaka gani huko nilikuwa nasomaga mambo nilikuwepo na jamii ya Buganda. Safi sana, amenikumbusha mbali sana mambo ya shule. Wako vizuri.
Huyu hapa huyu sasa kwamba mwanaume ukijiingiza kwenye mambo ya kike ni ushenzi. Aliyemkosoa atajuta leo.
Huyo ni atakuwa ni Mganda.
Sasa kwamba mwanaume epuka kuwa na maneno ya kike, waache mademu ndo wajibizane. Hapo mwingine sasa kwamba anacheza kikwao, hicho ni Kiganda ndo anachezaga hivyo. Sasa kwamba hizo nyimbo za asili ya kwao ndo wanachezaga hivyo, kuweni na kile.
Wana enjoy. Mtoto anacheza kinyumbani afu mnataka kumkosoa. Kaeni kwa kutulia.
Sasa kwamba waambie besti, naona wanamsakama sana, hajui kucheza, si wacheze na wao tuone.
Kama kumbe Waganda ni wengi eh?
Sawa acha.
Kumbe Waganda wamo ndani kwa ndani wengi tu wa kutosha yani.
Ila semaga wajioneshi.
Hawataki kujionyesha kwamba mimi natokea Uganda, natokea UG. Uganda. Uganda yani.
Da, haya bwana. Bwana, si tusiona maneno mengi sana. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.